Kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo.
Amen.
Kwenye kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo ndipo tunapopata baraka. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana kuna watu wameabudu miaka nenda rudi, lakini maisha hayabadiliki kwa sababu anatafuta sauti kutoka mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini anakuja ibadani, anapata maagizo, akipewa agizo analiacha hapo hapo, hana mpango nayo. Lakini Biblia inasema utakapotii sauti ya Yesu na kufuata maagizo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na shambani.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukiendelea kusoma utaona kuna ahadi nyingi pale kwa mtu anayetii sauti ya Yesu na kufuata maagizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani ukitaka kupokea ni vitu viwili tu, kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haijalishi maagizo ni ya namna gani, haijalishi umeagizwa nini, lakini utakapotii na kufuata maagizo unapokea.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waganga wana maagizo magumu sana.
Ndio.
Nyakati fulani, siku moja usiku, mambo haya Mwanza yako wazi wazi, tofauti na Arusha. Sijui labda Arusha wanafanya usiku wa manane sana. Lakini siku moja tumetoka madhabahuni tunaenda nyumbani, kuna mahali kuna njia panda, ilikuwa ni kama saa 6 kasoro, lakini tumekuta watu wanaogeshana, wako uchi wa mnyama, tena wanaume. Tukamulika kabisa na taa hivi, tukasema labda watashtuka, lakini hakuna. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna, watu wako bize wanaogeshana njia panda.
Ndio.
Hebu fikiria hayo masharti, lakini mtu anatii. Umuone usimuone, mtu anatii.
Ndio.
Mtu anapewa hirizi. Siku moja tunaongea na mama mmoja huku huku, tunaongea na mama mmoja, ghafla kwenye pochi yake sijui alikuwa anatafuta nini, hirizi ikadondoka. Akapaniki haraka haraka akachukua akarudisha. Yaani unapewa maagizo na waganga, maagizo magumu sana, lakini mtu anafuata.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wanapewa hata hirizi zinazonuka. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Wengine sijui utumbo wa nini, funga kiunoni, haijalishi unanuka unuki.